Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala nabiyihi sadiqil amin nabiyana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mushahidina alkiram, fi hadhihi sabah mubarak, enyi watazamaji wetu wapendwa wa channel yetu hii ya Kauthar TV 24 hours, katika asubuhi yetu hii ya baraka na neema, ikizingatiwa kwanza kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala, tumeweza kuafikiwa kwenda kuisali salatul fajr kwa jamaa nyuma ya imam. Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba tukubalie ibada zetu kwa ujumla, pamoja na salatul fajri ya kila Muislamu ambaye kwamba ameswali alfajiri hii ya leo, ikiwa tuko tarehe 20 katika mwezi wa miladi, tarehe 20 mwezi wa 6. Katika vipindi vyetu vya kila siku katika TV yetu hii ya Kauthar 24 hours tulizungumzia shurut shahadataini, tulizungumzia sharti za shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Leo insha Allahu taala tunakuja katika bayan au tafsiliha, maelezo ya deep, ubainifu wa maana ya zile shurut zinazokamilisha au kuitimiza la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah, sharti zake hizo tuweze kuzisummarize, kuzibainisha, kuziweka wazi. Tunaposema alilmu almunafi liljahl ina maana gani? Tunaposema alyaqinu almunafi lishak ina maana gani? Tunaposema alqabulu almunafi lirad ina maana gani? Tunaposema alinqiyadu almunafi litark ina maana gani? Tunaposema alikhlasu almunafi lishirk ina maana gani? Tunaposema as-sidqu almunafi lilkadhib ina maana gani? Sharti ya saba, tunaposema almahabbatu almunafiya lididdiha wa huwa albaghdha. Tunaposema almahabba, yani upendo au mapenzi ya kuipenda hiyo la ilaha illallah, kinyume cha kuchukia yaliyoko ndani ya la ilaha illallah, tunamaanisha nini? Ashartu alawwal, leo tutadili na sharti tatu za juu za kwanza katika kuzifungua na kuziweka peupe ili kila mmoja mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi vya dini yetu Alhanif aweze kufaidika insha Allahu taala. Sharti la kwanza ambapo ni elimu, alilm alshar'i, elimu ya sheria, bimaana ilmu ya dini. Maana yake elimu hapa kwenye kuifahamu la ilaha illa Allah Muhammadu rasulullah. Alilmu ay bimaanaha, hiyo la ilaha illa Allah anatakiwa Muislamu au yule ambaye kwamba anaenda kuitamka la ilaha illallah awe na elimu ya kuifahamu maana yake. Almuradu minha, tena maana ambayo yanakusudiwa katika hiyo kalma la ilaha illallah.
Wama tanfihi, na awe na elimu kwa yale yote ambayo kwamba la ilaha illallah inakataa na kukanusha, inapinga. Wama tathbutuhu, na mtu awe na elimu ya hiyo la ilaha illallah kwa kila ambacho kwamba inakubali na kuthibitisha. Almunafi liljahl, awe na elimu ambayo inaondoa, inakanusha kuwa mjinga, kwamba mtu asiwe mjinga juu ya kalma ya la ilaha illallah, akawa ametamka tu, hajui kitu gani kinaendelea ndani ya hiyo kalma, hajui ni kitu gani kimekatazwa ndani ya hiyo kalma. Ndio pale unasikia Mungu analinda nawe jilinde, kwamba watu wanadai Mwenyezi Mungu analinda na wewe jilinde. Bimaana ikiwa ya Mwenyezi Mungu unaona anachukua muda, subra ikakushinda, nendo kafungwe na mahirizi na mahazma, nendo kwenye majabali huko nako pia uombe, twendeni kwenye miti mikubwa huko nako pia tukaombe nguvu, twendeni kwenye milima huko mirefu tukaombe mvua, na twendeni tukaombe nguvu. Mungu analinda nawe jilinde. Kauli hii kwa maana ya nje ni kauli batil. Kwa hiyo la ilaha illa Allah anatakiwa mtu awe na ilmu nayo, malengo yake, kusudiwa lake. Unaposema la ilaha illa Allah unatakiwa iwe umefahamu nini. Makureish wakati wa Mtume alayhi salatu wasalam, wao ilipokuja kalma hii ya la ilaha illa Allah walizungumza kina Abu Jahl na wengineo, ajala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Muhammad anakutuwekea Mungu mmoja kwenye waungu wote tulikuwa nao, waungu wa afya, waungu wa arzaq, waungu wa kuleta watoto, waungu wa mvua, waungu wa kiangazi, wote hawa tuwaweke X, tuje kwenye Mungu mmoja. Inna hadha la shay'un ujab, hakika jambo hili ni la maajabu. Fantalaqa almalau minhum animshu wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad. Miongoni mwa watu katika ile conference, wakati maneno haya matukufu ya la ilaha illallah mtume wetu Muhammad alayhi salatu wasalam anafundisha, na wao wakasema hatuwezi kwa sababu Muhammad anatuwekea sisi Mungu mmoja tu badala ya waungu wengi. Ili ni jambo la maajabu. Baadhi yao wakainuka wakaenda mitaani, vichochoroni na kila kona, wakisema isbiru ala alihatikum, kila mmoja awe na uvumilivu kwa miungu yake, musiache vifudu vyenu, musiache mafingo yenu. Huyu hajapatikana, huyu hajui ya ulimwengu, hajui ya Wadigo, huyu hajui Waduruma wako vipi, huyu hajui Wakamba alivyokuwa na uchawi mkali, hajui, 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 mfano kama huo. Kwa hiyo hajui uchawi fulani kwa jamii fulani, Wakamba, Wadigo, Waduruma, kila mmoja anasifia jamii yake kwa uchawi, kila mmoja anasifia jamii yake kwa ubaya. Na kwa hiyo ikaonekana kwamba hawezi kubaki mtu huyu kwa la ilaha illallah peke yake mpaka awe na viongezo, awe na virutubisho ambavyo virutubisho hivi vinampeleka katika makosa yatakayomgharimu siku ya Kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa hiyo wakaambiana kwamba kila mmoja akawe na subra kwenye waungu wake, kila mmoja akashikilizie masanamu yake, mwenye kwenda mizimuni, mwenye kwenda makaburini, mwenye kwenda ufuoni saa 8 za usiku, mwenye kwenda kwenye mapango, kila mmoja afanye shughuli yake kama kawaida. Inna hadha la shay'un yurad, hakika jambo hili la la ilaha illallah ni jambo la kukataliwa, ni jambo lilokuja kuondoa mila, ni jambo lilokuja kuvunja mambo yetu ya mababu zetu. Ma sami'na bihadha fi millati al-akhirah. Kisha wasema sisi hatujawahi kusikia hili katika mila zilizotangulia, katika dini zilizopita, hatujawahi kusikia jambo hili la la ilaha illallah. Na leo ndivyo ilivyo, mtu ukimfuatilizia Siku yake moja tu, mganga jigange jigange, yani siku yake moja tu, mfano jilinde naye Mungu anakulinda na mfano wake. Kwa ukapata baadhi dhuafa al-iman wal yaqin, huko anasali huko anakilinda boma, amepewa jipembe lake la mnyama au jichupa lake limejazwa pale ndani anjas au sakh, amejaziwa pale najisi, najisi zote ziko pale ndani, uchafu uko pale ndani, amejaziwa. Eti hiyo ndo akaeke nyumbani kwake, akazike mlangoni kwake au kwenye boma lake, kupata kinga na ulinzi wa boma hilo. Na astaghfirullah, hebu tumtakeni Allah msamaha. Kwa hiyo awe na ufahamu, awe na ilmu ni nini la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu anasema illa man shahida bilhaqqi wa hum ya'lamun. La ilaha illa Allah ni kwa wale ambao kwamba walishuhudia kwa ukweli, hali ya kuwa wanajua wanachokishuhudia. Ni kwa wale waliokiri kiukweli, hali ya kuwa wanajua wanakiri nini. Ni kwa wale waliotamka kwa ukweli, wakijua kwenye nyoyo zao wanatamka nini. Zukhruf aya 86. Ei, shahida maana yake bila ilaha illallah, alikiri akashuhudia akatamka kwa ulimi wake la ilaha illa Allah, wa hum ya'lamuna, hali ya kuwa wanajua wanafahamu wa neno hilo la ilaha illallah, biqulubihim, hali ya kuwa wanajua kwa nyoyo zao ni nini hii la ilaha illallah. Ma shahidat bihi alsinatuhum au alsunatuhum, hali ya kuwa nyoyo zao zina ufahamu, zina uweledi kile kilichotamka na ndimi zao ni kitu gani. Falau nataqa biha, lau atakuja kuitamka hii mja la ilaha illallah, wa huwa la ya'lam maanaha, lakini akawa bado maana yake anaweweseka, haifahamu. Ndio mara anampata kwenye matunguri, mara anrudi sijui kwenye vifudu, mara anrudi sijui kwenye makaburi ya waliotangulia, mara anrudi sijui kwenye mizimu, mara anrudi kwenye marohani, mara anrudi kwenye masubiani, mara anrudi kwenye mapete ya mvuto, mara anrudi kwenye mapete ya bahati na mfano wake. Ya hasrata ala alibad, ya hasrata ala alibad, ma yatihim min rasulin illa kanu bihi yastahzi'un. Ya hasrata ala alibad. Kwa hiyo akawa mtu ametamka hii la ilaha illallah na moyo wake uwe una ushuhuda, unafahamu, una ilmu ya neno hili la ilaha illallah. Kwa hiyo atakapoitamka mtu hii kalma la ilaha illallah wa huwa la ya'lam maanaha, lakini hafahamu maana yake, hazingatii mashiko yake, lam tanfa'uhu, kwa kuzingatiwa ni kwamba kalima hii haina manfaa kwake, haitokuwa na manfaa. Man kana akhira kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Mtume anasema yule atakayekuwa neno lake la mwisho wakati wa pumzi yake anaondoka duniani hapa, anatamka la ilaha illa Allah, anaingia peponi. Gate pass huyo anaingia janna. Kwa hiyo atakayezungumza na kuitamka kalma lakini akawa maana yake amekuwa jahil, hafahamu maana ya Uislamu wake, hana ufahamu, hajawahi kukaa akajifundisha maana ya neno lake la ilaha illallah, lam tanfa'uhu, wallahi haiwezi kumnufaisha, kwa sababu wakati wote yeye anafanza maneno ambayo yanaibatilisha hiyo kalima. Liannahu lam ya'taqidu ma tadullu alayhi, kwa sababu yeye atakuwa hajakuwa na itikadi, imani kwa kile ambacho kwamba kimeelekezwa kimefunzwa na la ilaha illa Allah. Wallahi, tukiwa ndani ya ofisi hii ya Kauthar Ruqya Center, kituo cha tiba Qur'an na Sunna, ala dhawi alkitabi wa sunna. Waga tunakutana na mukhalafat, tunakutana na shubhat, yani watu wanakuulizaga maswali, unajibu huku, wanakwenda huku, unajibu huku, unarudi huku, unajibu huku, ili mradi abakie na imani yake ya marohani, imani batila. Kwa tunapozungumzia maana ya la ilaha illallah, tunamaanisha kwamba umma umeharibikiwa kwenye foundation. Ikiwa ulamaa, makhutaba, maimam, wanaharakati wanaotoa darsa za kuhamasisha dini wanazongana, wanasumbuana na mukhalafati za kimisimamo, masail ya umadhehebu, basi wafahamu ya kwamba hiyo jamii ya Uislamu ya Waislamu ambayo wanaizuga kwa madhehebu bado iko kwenye foundation mbovu, haijashika foundation ya sawa. Unamzungumzia mtu usalafi, unamzungumzia mtu tablighi haifai, unamzungumzia mtu masail sijui ya Ansar Sunna, sijui masail ya Ahl Sunna wal Jamaa, wakati yeye mwenyewe ule msingi wa Uislamu haupo. Mtu bado ana imani ya pete ya mvuto, mtu bado ana imani ya pete ya bahati, mtu bado ana imani ya marohani na subiani, mtu bado ako kwenye lindi la giza la ushirikina. Ile la ilaha illallah haijastakim kisawasawa. Wewe huko nkuja kupambana firqatu najia, firqatu najia, firqatu najia kwa nani? Huyu mushrik ambaye anasali, huyu mushrik ambaye anasubiri Ashura afunge, huyu mushrik ambaye anasubiria Arafa afunge, huyu mushrik ambaye anasubiria zama za haji and hija, huyu mushrik ambaye anasubiri Ramadhani afunge, kwa sababu la ilaha illallah iko mbovu kwenye kifua chake, sio ile ambayo kwamba inatakiwa. Sasa badala kuielimisha jamii ya Waislamu na umma kwa jumla, maana ya la ilaha illallah ni nini? Wewe umebakia salafi ndio kundi pekee la Mtume. Nani kakwambia? Wakati Mtume alayhi salatu wassalam anasema imegawanyika Mayahudi makundi 71, wakagawanyika Manasara makundi 72, na utagawanyika umma huu wa Uislamu makundi 73. Na lile ambalo kwamba litafaulu ni lile ambalo kwamba makana maana alaihi wa ashabi, ni lile kundi ambalo kwamba litashikana na yale niliyokuwa nayo mimi, yale ambayo kwamba mimi niko ndani yake na masahaba zangu. Ni yapi hayo? Ni Qur'ani na sunna ya Mtume alayhi salatu wasalam. Kila mmoja ajitahidi kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na watu wahamasishe, wahimize ufahamu sahihi wa shahada ya la ilaha illa Allah. Wewe unasukumana kwamba mtu aweke ndevu wakati mwenyewe shahada hakuna. Wewe unasukumana na mtu akate suruali yake, kanzu yake, wakati shahada hakuna. Wewe unasukumana mtu atembee na mswaki, apige mswaki, sunna, naam ni sunna, wakati shahada hana. Anajipete huyu la bahati analo, anajipete huyu la mvuto analo, anajipete huyu la subiani analo, ana marohani huyu, ana itikadi kwamba marohani hawa ni wazuri, kwa hivyo wanahitaji kutengenezewa tu, wakishatengenezewa mambo yake yatakuwa mazuri. Bado kwenye imani hiyo, bado kwenye ufahamu huo batila. Aina maana la ilaha illa Allah? Aina la ilaha illa Allah? Aina la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Kwa hiyo maana ya la ilaha illallah kielimu ni kama tulivyonukulu katika kikao hiki na katika nukta hii kwamba aende kufahamu yule aliyetamka kalima hiyo kwamba hiyo kalima inakanusha yote, ayakubali yote yale yaliyovunjwa na Uislamu na hiyo kalima, na athibitishe yote yaliyokuja kuthibitishwa na hiyo kalima la ilaha illallah. Na akishafanya hivyo, Ashuhudie kwa moyo wake kinachotamkwa na ulimi wake, akiri kwa moyo wake kilichotamkwa na ulimi wake. Shart ya pili, alyaqin. Alyaqinu bi an yakuna qailaha, anatakiwa yule mtamkaji wa la ilaha illallah, yule aliyekuja akatamka la ilaha illallah, anatakiwa mustaiqinan biha, mustaiqinan bima tadullu alayhi, awe na yaqini hakika ya kila kinachofundishwa kinachoelekezwa kwenye hiyo la ilaha illallah. Fa in kana shakkan, lakini akiwa bado anashaka anaweseka, bima tadullu alayhi ma lam tanfahuhu, kile kinachoelekezwa kinachofunzwa kinachofundishwa chini ya la ilaha illallah, basi kalma hiyo itakuwa haimnafaishi, haina manfaa kwake. Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna, hakika waumini wa kweli, hakika Waislamu wa kisawasawa, alladhina amanu billah, ni wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa rasulihi, na kumwamini mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, thumma lam yartabu, alafu sasa kisha hawakurtad, hawakurudi nyuma, walikuwa na hakika kwa kile walichokikubali na kukiamini na kukifahamu maana yake, kisha hawakurudi nyuma kwa na shakashaka. Mara huyo amekwenda kuombewa kwa pasta, mara huyo amekwenda kwa waganga, mara huyo amekwenda sijui wapi, mara huyo amekwenda sujudia kwenye manyoka, mara huyo ana kijungu chake chumbani huko an yakuna mustaqinan, anatakiwa awe na yakini na hakika ya kwamba kile alichopo ndani yake ni kitu ambacho kwamba kina uhakika na manufaa yake ni ya ukweli. Al-Hujurat, aya hiyo, innama almu'minuna alladhina amanu billah wa rasulihi thumma lam yartabu, hakika wale waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, hakika innamal mu'minu, hakika ya waumini wa kweli ni wale waliomwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, kisha hawakuwa na shaka, hawakurudi nyuma, istaqamu ala tariqa, walishikana wakanyooka wakalingana straight kwenye njia. Hamna hirizi hapo, hamna azma hapo, hamna talasim, hamna fingo, hamna mambo ya kizushi eti unakuja kuzuziwa kuondolewa uchawi watu wasirogwe tena hapo, hamna. Fa in kana murtaban kana munafiqan, akiwa ni mtu mwenye kuyumbayumba anaingia kwenye mafungu ya nifaq, munafiq. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, na Mtume alayhi salatu wasalam anasema, man laqitu waraa hadha al-haita, man laqiyat man laqita waraa hadha haita, yule utakayekutana naye katika mgongo wa kizuizi hiki, yashhadu an la ilaha illallah, na akawa anashuhudia, anakiri, anatamka la ilaha illallah, mustaiqinan qalbuhu, aliyakuwa moyo wake una hakika kabisa, una yakini, fabashiruhu biljanna, mbashirie pepo. Ukimpata Muislamu, ukimpata mtu popote anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, mustaiqinan biha, hali ya kuwa ana yakini kweli kweli. Huyo anatoka shambani kwake, anakuja anajifunga nguo msikitini, anatawadhi, anasali, anatupa kaptula alovaa, anaingia anasali, kisha anarudia kaptula yake, anatupa hiyo nguo, anaregesha kwa msikiti. Huyo anaenda zake. Fabashiruhu biljanna, mbashirie pepo. Ukimpata mtu si mshirikina, amekubali umoja wa Allah subhanahu wa ta'ala, amekubali sidqu risalati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukweli wa ujumbe aliokuja nao Mtume alayhi salatu wassalam, mustaiqinan biha, kisha amestawi ametulizana peke yake. Mimi tumefika pahali siku moja huko tunampata ndugu mmoja anasali peke yake, anaadhini yeye msikitini, nobody comes, nobody attend. Anaadhini, anajikimia sala na anasali. Tunashangaza na kitendo hicho. Utakaye kutana naye, ewe mtazamaji mpendwa Muislamu, anasema ashhadu an la ilaha illallah mustayqinan biha fabashiruhu biljanna. Masail ya huyu ni ansar, huyu ni salafi, huyu ni tabligh. Ukimpata, ukikutana na mtu anashuhudia la ilaha illa Allah mustayqinan biha fabashiruhu biljanna, Mtume anasema mpatie bishara ya pepo. Faman lam yastayqin biha yastayqinu biha yastayqina biha qalbu, ama yule ambaye kwamba itakuwa hana yaqini katika moyo wake, falam yastahiqu dukhula janna, huyu itakuwa hastahiki kuingia peponi. Kwa ndugu yangu ambaye unafuatilia channel hii, usiwe bakhili, subscribe hiyo channel, like hiyo channel, comment, toa dukuduku lako. Kama liko swali tunayo ilmu ya kulijibu, takujibu. Kama kuna zaidi ya istifsar, basi itakuwa tumeelimika sote. Kisha share channel hii kwa wengi katika jamii ya Uislamu na hata asiyekuwa Muislamu yastafidu minha, ili apate faida mbalimbali katika channel hiyo. Sharti ya tatu ambayo ilikuwa ndio azma yetu kwamba tuzungumzie sharti tatu katika kikao hiki. Sharti ya tatu ya ukamilifu wa la ilaha illallah, alqabulu, kurespond, kureply, kukubali, kupokea, limaktadatuhu hadhihi alkalima, yale yote yanayofungamana na kalima hii, min ibadati llahi wahda, miongoni mwayo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, wa tarka ibadatu masiwa, na kuacha ibada yasiyekuwa Allah. Faman qalaha, yule atakayetamka kalima hiyo, walam yaqbal dhalika, na hajakubali jambo hili kwamba ibada ni ya Allah peke yake, walam yaltazim bihi, na hakushikamana nayo hiyo kalma, kana min alladhina qala Allahu fihim, huyu atakuwa miongoni mwa wale ambao Allah alisema juu yao, innahum kanu, hakika wao walikuwa wakiambiwa, innahum kanu, hakika wao walikuwa, idha qila lahum, wakisemezwa wakiambiwa, la ilaha illa Allah yastakbirun, wakiambiwa la ilaha illa Allah wanafanya jeuri. Hakuna pasa kuabudiwa kwa haki, wakiitwa kwenye ibada wanakuwa jeuri. Hayya ala salah, anakuwa jeuri, badala aitikie wito wa sala, badala aitikie wito wa saum. Ya ayuha alladhina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, anakuwa jeuri. Innahum kanu, hakika wao walikuwa, idha qila lahum, pindi wanapoambiwa, wanaposemezwa, wanaposikia mauidha, la ilaha illallah, hapana pesa kuliko haki illa Allah, isipokuwa Allah. Yastakbiruna, wanafanya jeuri, kibiri, kibr, kibri, hawaitikii nyito za Allah subhanahu wa ta'ala. Wayaquluna, kisha wanasema A inna, hakika yetu sisi, latariku alihatina, yani tuache miungu yetu, tuache mila zetu, tuache majambo yetu ya baba zetu babu zetu, lishairin majnun, kwa huyu mtungi wa mashahiri mwenda wazimu, kwa maneno ya huyu mshairi mwenda wazimu. Safat 35 36. Wa hadha kahali ubadu lquburi lyawm, na jambo hili ni kama ile hali ya waabudu makaburi wa leo, wakiambiwa la ilaha illallah yastakbirun, wanafanya jeuri, yastaghithuna fil qubur, wanaleta istighatha ibada hiyo kwenye makaburi, wanataka afya huko, wanaomba uchumi huko. Jamani, mie kama nawakosea wazee, mbona mambo yangu hayaendi bwana, uchumi wangu unaporomoka bwana. Kama tumewakosea basi tunaomba radhi zenu bwana. Sie tukatujenge msikiti hapa, mashehe, mawalii, masharifu, tumekuja kuomba ruhusa kwenu. Eta anaomba ruhusa kwa amwati, haiwezi kubomoa msikiti na kujenga upya, kufanya renovation ya msikiti na kwenda kuomba ruhusa kwa watu waliokufa. Msikiti wenu huu jamani, mliupenda sana jamani, tunaombeni ruhusa basi tuchangue changue tujenge tena tuongeze mkubwa, watu wamekuwa wengi. Fa innahum yaquluna, wale waabudia makaburi wanasema la ilaha illa Allah wala yatrukuna ibadata alqubur, ibadata alqubur, wanatamka la ilaha illallah, lakini ibada ya kaburi bado hawajakubali kuiacha. Fala yakununa qabilina limaana la ilaha illallah, wao hawajakuwa tayari kukubali maana ya la ilaha illa Allah. Kwa hivyo alqabul, kukubali, kukubali la ilaha illa Allah ya ukweli. Ndugu zangu Waislamu, mushahidina alkiram, kwa sharti hizi tatu insha Allahu taala na maelezo yake kwa tafsiri, tutakomea hapo insha Allahu taala. Katika kikao chetu cha tatu kuizungumzia hii la ilaha illallah na shuruti zake, tutakuja kuchukua sharti ya nne na ya tano, kisha tuje kuchukua sharti ya sita na ya saba. Leo insha Allahu taala tumechukua sharti hizo tatu. Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa hayo machache. Kama tumeelekeza, Allah atusame, atughufurie, na kama tumekosea basi Mwenyezi Mungu kama tumeelekeza Allah tujazie ajri, na kama tumekosa basi Mwenyezi Mungu atusamehe. Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. E Allah, usituchukulie kama tumesahau au tumeteleza tukosea. Da'wa support ni katika sehemu yetu ya mazungumzo haya. Toa support yako Muislamu kwa ajili ya kuandaa misafara ya dawa ya mashinani, kama tulivyokuwa katika msafara wa Malubamba katika kijiji cha Koma na Zilale pale siku tatu. Kuna wale ambao kwamba walitoa mchango wao wa kifedha na kuna wale ambao walitoa mchango wao wa nguo. Tunaiweka paybill na account number. Toa sadaka yako Muislamu. Ukitoa shilingi 100 yako au shilingi 500 yako au 1,000 yako moja, itasimamia misafara. Tutaweza kuandaa makongamano ya kuwaita watu kwenye ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko na safari ya tarehe 10 mwezi wa 7 insha Allahu taala, Mwenyezi Mungu akitufikisha na tukiwa na afya njema, siku tatu kwenda kuwatafuta na kuwatembelea watu wakiwa shambani au wakiwa manyumbani mwao, kuwaita waje katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, waje kwenye ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kama uko na kanzu, uko na jalbab, uko na gauni, uko na batresi na mfano wake, nguo ya heshima ya stara. Kuna watu leo wanasali wamevaa kijileso, leta jalbabu kubwa. Kama una kanzu, toa kanzu yako. Kama una t-shirt mzuri isiyo na mapicha, toa t-shirt hiyo. Suruale lete, vikoi au tukasema saruni au lugha za leo misare, lete. Kuna namba ya simu iko mbele yako, unaiona hiyo, nipigie simu ukiwa ndani ya Mombasa au ukiwa Kwale County, nikuelekeze kwenye ofisi zetu ulete sadaka yako hiyo.
Kama ni ya nguo au kama ni ya chakula na kama ni ya pesa, paybill iko hapo ya KCB Bank 522533, account number 8038938. Eka sadaka yako kusupport misafara ya da'wa mashinani. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuh.